Faqala, alipofika kwa Mtume huyu baba akasema, afarashathu karimati, anatandikiwa na mwanangu kipenzi, halafu falatama, anampiga kibao, haiwezekani bwana. Faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, litaktasi minhu, basi na alipize kisasi, na arejeshe kofi, arejeshe kibao, kwa sababu alkisasu hako. Kama kampiga kibao, Mtume anamwambia yule baba mtu, basi na yeye huyo mwanamke alipize kisasi, na amtwange kibao hapa mbele yangu. Basi kabla hajalipiza, fanazalat, ndo ikashuka hii aya, arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wanaume ni wanyooshaji na wasimamizi wa wanawake, kuonyesha kwamba alichokifanya huyu hajafanya nini kosa kumpiga, wala hapaswi kulipizwa kisasi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, iliposhuka aya hii Mtume akasema, aradna amran, sisi tumetaka jambo jengine, wa arada Allahu amra, na Allah kataka jengine. Sisi tulitaka kulipiza kisasi, Allah kataka jengine, manake hakuna kisasi. Walladhi arada Allahu khair, na Mtume akasema kile alichokitaka Allah ndiyo kheri. Kwa hiyo ina maana hapakuwa tena na nini na kisasi. Sasa leo mpige mkuone, pige mtu. Jana kama sikosei, kuna mtu kanipigia simu ataka kuonana na mimi, kaja ana kesi ya mkewe. Kama anavyosema ndivyo, kwa sababu nimesikia maneno yake ya upande wa pili sijasikia. Ananiambia, ustadhi, naomba ushauri. Haya, na nini bwana, mke wangu ananidai talaka, huu wafika mwaka, mpaka tukapeleka kesi kwa wazee, wazee wake wakamgomba kwamba unachofanya sivyo, yakaisha. Hivi juzi karejea tena kunidai tena nini talaka. Anambia sikutaki, na kuanzia leo fanya kivyako, mimi na mimi, yani kama vile kwamba kidogo kishamaliza eda. Anasema kwa bahati wakaishi hivyo hivyo shida shida. Kuna siku akataka safari, tunafahamiana, mwanamume akataka nini? Safari. Yule akamwambia hakuna safari, mie si mkeo. We si mke wangu vipi? Nimekuacha lini? Mimi sitaki kabisa. Asema akampa mawaidha, hichi unachofanya wajua kama dhambi. Asema sijui, lakini sitaki. Kwa hiyo ina maana wakazozana zozana pale, jeuri jeuri, kabidi yule bwana mkubwa anasema ikabidi akataka kwenda safari kwa nguvu, ikabidi vurugana vurugana ile vurugana vurugana, yule mwanamke kachunika kidogo goti kwa ile vurugana vurugana ile. Bwana, imekwenda kesi, kashtakiwa polisi na kaekwa ndani mume, na sasa hivi ana kesi ana kesi na familia ya mke. Alipokwenda pale kuitwa baba mtu, nasikia akakaa na mwanawe kuzungumza. Basi mwisho akamwambia nani mwanamume, bwana sikiliza bwana, huyu mtu muache. Na muachaje wakati mwenyewe sijataka kumwacha? Basi kama ni kumwacha nirejeshewe changu. Asema hakuna. Kwa hiyo kwa ufupi, ana kesi polisi, iko polisi sasa hivi kesi, na kaekwa ndani. Kwa bahati nzuri kufika jioni akapata dhamana, watu wakamchukulia dhamana, lakini ndio ana kesi, anashtakiwa kesi ya kupiga, kujeruhi nini mwili na ubakaji, mtu abaka mkewe. Hii dunia hii tupo eh? Yaani inaonekana kwamba leo hizi aya tuzifute, maana Allah hakufuta yeye, tuzifute sisi. Yaani Waislamu kabisa. Tena mecha kunishangaza mpaka mashehe hili wanalipiga vita kama Ni kweli si jambo zuri, lakini kuna wakati ukifika Allah kalieka kwamba mtu ashapewa mawaidha hakubali, ashahamwa kwenye malalo bado tuko pamoja eh? Kinachofata Allah kasema wadhribuhunna. Sasa ukimpiga mtu shekhe kesi na mwanamke akaenda akikushitaki akisema kanipiga leo duniani, shekhe, ilo kosa sijui kama lina dhamana hilo. Huko kwenye benchi sijui kuna benchi sijui deski sijui la watu la watoto sijui na wanawake sijui liko huko benchi sijui akifika dawati sijui tupo eh? Shehe ni shida kwenda mbele. Basi anasema mwisho wakafatwa na askari mmoja akomfata nyumbani kwake, tunakuja na ami wa mwanamke. Kufika ami amwambia, sikiliza bwana, huyu mtu mwache, tunachotaka yote umwache huyu mwanetu, haya yote yataisha, kesi hakutakuwa hakuna kesi na kama nini. Ami mtu huyo nasikia anasema hivyo. Jamani, haya nazungumza nimeyasikia upande huo mmoja, upande wa pili sijasikia. Nazungumza kile nilichozungumziwa na mume mwenyewe. Namuuliza, sio umepiga vichwa wewe? Akaniambia mimi sijampiga hata kofi. Kubwa ilikuwa ile kufikichana ile biruzana biruzana, akachunika kidogo goti huko. Mawali jamani, tujieke tusome vizuri. Mimi nasiku kusema haya mara nyingi yanazungumzwa na watu ambao mtanisamehe hata kama ni mashehe, ambao wametawaliwa na wake zao, ndio wanaondoa kabisa, hakuna bwana, unampigaje unampigaje? Sasa Allah akasema tuko pamoja, wewe unaonikataza mimi nisipige, Allah anasema piga, ila tu tuambiane uzuri kwamba apigwe, kwamba hatua zile zilizowekwa zimefanyaje, zimechukuliwa, imepita hatua hii, imepita hii, imepita hii, kwamba hazikufanya kazi, basi iko hatua nne ziko hizi zimewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatua nne zimewekwa hizi hapa, zimetajwa tatu: fa'idhuhunna, kuwaidhi, haikusaidia, wahajuruhunna fil madaji, hiyo ni kupeana migongo, maana yake mtu unamlia ndita, wanasema ile usiniguse tayari eh? Tatu, wadribuhunna, kupiga, ila upigaji gani? Sio wa kupiga mateke wala vichwa wala ngumi. Ndio maana wengine wakasema mwanamke apigwa kwa kanga. Sasa wengine wakafahamu kupigwa kwa kanga maana yake apelekwa shopping akanunuliwa kanga, ndio atakufanyia jeuri siku zote. Lakini waliposema apigwa kwa kanga, maana yake wanamaanisha kwamba ile kanga ndiyo fimbo ya kupigia, unaisokota, maana ukichukua fimbo utamchana. Twaelewana vizuri eh? Ukichukua fimbo utafanyaje? Itakuwa mubarriji, utampasua. Kwa hiyo apigwa kwa kanga, maana ile kanga lile ndio fimbo walisokota lile, lile halipasui lile, ukambuta nalo lile. Lakini kuna hatua ya nne, ikiwa zote hazijafika, hazijafanya kazi, tutaona huko mbele. Hapa sasa kuna tafutwa hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Nabii sasa tuende mahakamani, mahakama hii lakini si kule kwa kadhi, ni mahakama ya wana ya wazee. Hiyo ni hatua ya ngapi? Ya nne. Mtihani kwa kweli.
Hivi hawa wanaohukumu kwa mahakamani ni Waislamu mwalimu?
Wanahukumu mahakamani Waislamu shekhe, tena mashekhe. Wewe una mahakamani, mahakama ya kadhi shekhe, hakuna mtu hakusoma hapo. Mahakama hizi na hukumu mahakama ya kadhi. Mahakama ya kadhi kule ni mashekhe, aliyekuwa hana master ana doktor ya sheria, hana ana bachelor
Ya sheria yao, sio sheria ya Allah.
sheria hii sikasoma.
Hii sasa hizi hawazioni.
Sasa hapo tena habari nyingine. Ndio maana nikasema mimi nimesema hivi, Nikaomba samahani kabla, lakini sijasema. Naomba tena samahani kwamba hawa ambao, hiyo ni yangu dhana yangu mimi, ambao wanaonyesha kama kwamba hakuna kupiga, hakuna, ni wanaume waliotawaliwa na wake zao. Kwa sababu kwenye Qur'an ndio hii twasoma, na sababu nuzuli ipo, hadithi ndio kama hiyo inaonyesha. Twaelewana? Halafu mie kuna kauli moja huwa sijui ndio sijasoma vizuri, lakini naona kama sijaiamini kwa sababu kidogo napata mashaka. Tunaelewana? Utasikia sema mtume hajampiga, sawa eh? Hajampiga nani? Mkewe, si ndio? Ukisema hivi, kwa mimi ninavyoona kwamba mtume hajaifanyia kazi nini? Qur'ani. Kuna aya hafanyia kazi. Wakati alipoulizwa mkewe Mama Aisha radhiallahu anha, tabia za mtume ni zipi? Alisema isome Qur'ani. Qur'ani ilivyosema ndivyo, yani kaifanyia kazi kimaneno na kivitendo. Hakuna aya ambayo mtume hajaifasiri kwa maneno wala nini kivitendo. Mimi imani yangu inanipa hivyo hivyo. Sasa mwingine anaamini vya kwake ni vya kwake mwenyewe, kwamba anaamini ziko aya mtume hajazifanyia nini, hajazifanyia kazi. Kwa mama Aisha aliposema kwamba khulqul Qur'ani, itakuwa mama Aisha alitudanganya. Hasha wakalla.
Uongo wao.
Tupo eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa, ameteremshiwa Qur'ani litubayina, tumeambiwa na Allah atubainishie ma nuzila ilayhi. Tuko pamoja eh? Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallama alisema katika hadithi, ukiacha hii sababu nuzuli ya aya, alisema la yusalu rajulu bima dharaba imra'atahu, mwanamme haulizwi kwa nini umempiga huyu mtu. Hadithi ya Mtume sasa, Mtume anasema mwanamme hatakiwi kuulizwa pale atakapokuwa kampiga nani mkewe, kwa nini ulimpiga? Hatakiwi kuulizwa. We nenda kasuluhishe tu. Jamani, haifai, msipigane, watu wazima na hivi na hivi. Usimuulize ilikuwaje ukampiga. Mtume anasema haulizwi mwanamume. Akikwambia kantafuna vipi sasa? Si wauliza sababu wewe? Mwambia kanikamata kaning'ata huko. Kwa ikabidi mimi nitie ngumi aniachie. Mtume anasema haulizwi. Kwa nini haulizwi? Kwa sababu sheria hiyo vipi? Ipo, ila jamani, ipo kwa utaratibu, si kujifanyia tu kwamba na kumbe kupiga ipo, utamchezea wewe, ta una ndio umefanya wewe ndio lile nini lile la kujifundishia ngumi, la. Lakini saa nyingine mwanamke akishakuwa nashiza afika pahala, kwa sababu wenzetu hawa wana tabia pale akiwa hajawa mke, tuko pamoja, shekhe anakuwa mtiifu kwako kweli kweli, kama ambavyo na wewe hujawa mume unakuwa mtiifu kwake vile vile. Akikwambia nataka chipsi umeleta, tena utaleta na kuku juu ambaye hukudaiwa, unadaiwa chipsi tu. Lakini tayari mazingira ya kuwa ndani tayari wanakaa pamoja, anaona kama vile anavyokaa na watoto wake, na huyu akaa pamoja kama ni mtoto tu, utaniambia nini mimi? Anakuwa na dharau fulani je anajenga. Tena hata kama atakuwa shehe, nye mkenda pale kwenu wewe kwako ndo shehe. Tupo eh? Wewe kwako ndo nani? Shehe. Yeye kwake si nini? Ni kweli, yeye kwake si shehe. Kwa hiyo kuna kuwa na dharau fulani kwa baadhi, sio wote. Hata kama mathalan pengine yawezekana wewe ukawa ni mwalimu wafundisha, basi mwanamke yule pengine ulipokuwa hujaoa Alawezekana akiwa ni mwanafunzi mzuri kwako akaja kusoma, kishamuoa tu ndani hasomi tena huyo. Wamsomeshaje kwanza? Aona kwamba tena mimi wakusomeshwa na huyu? Na hata ukikaa basi kaa tusome basi, hata yani atakuwa hachukulii uzito, kwa sababu anaona ni wa kawaida, kashakuzoea. Sio kama unakwenda safari tena unamwambia nini tena? Kwa hiyo hizi hupelekea saa nyingine akapanda kichwa akajiona yeye aweza fanya lolote kwako. Ndio maana wengine wanaweza mpaka kupiga wao wakapiga waume kwa kujiona kwamba kashakuwa nani habari. Tena anapigwa alafu yeye anatulia, nakwambia mimi namdunda kweli kweli. Eh bwana wewe, sasa kuna siku huyu sheria imempa akuonyesha kwamba wewe mimi ni mkubwa na nina nguvu kuliko wewe, Allah kanipa. Ni ile tu kuonyesha tu kwamba wewe mimi sijataka kuku, lakini mimi nikitaka wewe naweza. Ndio maana Allah ameweka sheria hii ya kupiga. Kwa sababu gani? Samahanini kwa wale wanaonisikiliza na watakaosikia kwenye hii runinga vile vile. Kwa nini mwanamke aekwe usimamizi, asimamiwe? Tena Allah akatumia neno qawwamuna. Qawwama, kusimamisha, kunyoosha. Kwa sababu hawa wenzetu wanahamaki wenye wao, lakini ndivyo tulivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasema nakisatil uqul, kidogo akili kidogo zina hazikutimia. Wakisema hivi wenyewe wakasirika. Lakini pia nakisatul ibada, pia ni wapungufu hata wa ibada. Mtume alipowaambia walikuja juu, akamwambia haya, unatuambia sisi hatuna akili. Akaambia ehe, nyinyi hamna akili kwa sababu si unaona, na ndio maana mkaekewa qawwamuna, msimamiwe. Shahidi mmoja mwanamme, nyinyi kwa wawili. Na ndiyo maana hata kwenye ushahidi Allah hakuweka shahidi wanaume, wanawake. Kaeka kesi za ushahidi ni wanaume. Tuelewana? Hata kwenye uongozi kisheria ya dini mwanamke si kiongozi. Kwa sababu gani? Nakisatul aql. Akaambia haikuwa kwani nyinyi ushahidi wa mwanamume mmoja kwa nyie wawili? Ndiyo. Kaambia basi inatokana na upungufu wenu wa akili. Haya ibada, akaambia kwani hatujui sisi, idha hadat almar'atu lam tasal wa lam tusalli wa lam tasum. Mwanamke akiingia kwenye period hasali wala hafungi kama ni Ramadhani. Kwa hiyo ina maana kila mwezi wewe una siku 6 au 7 hufanyi ibada, huswali, hujapungua ibada tu. Kila mwezi katika siku 30 mwanamme zote anasali vipindi 5 mara 30. Mwanamke kuna siku 6 au 5, wengine 15 anaingia kwenye period, manake haswali, hujapungua ibada tu. Sasa kwa sababu ya huu upungufu huu, lakini hii jamani, ala sabili al-itlaqi, Hii ni ala sabili al-itlaq, sio ala sabili al-khususiyya. Nikisema kwamba sabili al-itlaq kwamba wapungufu wa akili, si kwamba ndo wanawake wote tupo wapungufu wa akili na wanaume wote ndo wana akili timamu. Kuna wanaume washindwa na wanawake kwa akili. Tuko pamoja? Lakini kiujumla tu kwamba wanaume wako hivyo, wanawake, lakini wapo wanaume ambao akili zao duni, bora mwanamke. Baadhi ya wanawake wana akili kuliko wengine. Sasa kwa sababu ya upungufu huu ndio inapelekea tena anakuwa anapanda nini? Anapanda kichwa sana, jeuri zikawa nyingi, zikawa unashi za unapatikana. Sasa hapo shekhe, lazima kidogo paonekane kwamba kuna wakati uonyeshe msuli kwamba mimi si wa kuchezewa sana kiasi chote hicho. Wadhribuhunna, Sawa jamaa? Sawa sawa na ile wale waliotawaliwa na wake zao, wanakwambia mwanamke kutandika kitanda tu ndo kazi yake, so bakia zote ni za kwako. Tupo eh? Kwa sababu yaonekana jamaa huyo uko kwake, yani ndo kawezwa kwelikweli tena. Kwambia kazi zote zako mwenyewe bwana, yeye kazi yake ni kutandika kitanda tu. Aka basi tuigeuze ile aya kwanza inayosema litaskunu ilaiha, kwamba Allah sema katuumbia wake ili nini? Litaskunu eh? Haya, sasa usakana inapatikana shekhe, kazi zote za kwako eh? Ukiamka alfajiri kwanza upige deki nyumba za kwako hizo, ukoshe vyombo, ukoshe watoto, uwafulie, tupo eh? Halafu uende pirikani. Bado, halafu umpikie na chai umwekee. Mke wangu njoo hani. Tupo eh? Unamwekea na chai yako ni pesa kwenda kazini mie eh? Za kwako maana yake, au sio? Ukienda kazini uende huko haraka haraka urudi uje ufanyeje? Uje upike. Ukishampikia pale umwite umpakulie, hani njoo ule. Alafu uchukue masufuria na vyombo kafanyeje? Litaskuna ilaiha eh? Patikana utulivu. Ndio utulivu huo eh? Au litataharaka alaiha hiyo. Bami tupo hapo. Lakini huyo huyo ana shekhe anayesema hivyo, halafu atakusomea hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa fi mihnati ahlihi. Hadithi sahihi kabisa. Alikuwa akiwa nyumbani fi mihnati ahlihi. Hatufasirie mihnati ahlihi kufanya, akiwasaidia nani? Kumbe akisaidia. Sasa kumbe Mtume alikuwa akiwa nyumbani anawasaidia nani? Kumbe ni msaidizi, anayesaidia na anayesaidiwa. Nani mwenye kazi? Si mwanifahamu nyie?
Anayesaidiwa ndio mwenye kazi.
Hasa alikuwa akisaidia, kwani sio za kwake. Kwa hiyo kusaidiana sawa, ipo tayari eh? Lakini ni ya nani mwenyewe? Kama vile ambavyo na yeye apaswa kukusaidia yale ya kwako. Ya kwako ni yepi? Kulisha, kuvisha, ni akipata siku moja moja akinunua pembe akusaidia, si kazi yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanga majukumu, akasema kullukum ra'i, si ndio? Nyote ni wachungaji. Wa kullu ra'in mas'ulu an ra'iyatihi, akasema al-imamu ra'i, kiongozi wa nchi ni mchungaji na atabeba jukumu na kupata maswali kuulizwa kuhusiana na nani? Raia wake. Akasema warajulu ra'i, na mwanamme ni mchungaji kwa nani? Fi ahlihi, si ndio? Walmar'atu fi baiti eh? Naona balai. Kumbe na mwanamke ni mchungaji, achunga nini? Fi baiti ahli, kuchunga yale yaliyoko pale, yeye wa mas'ulu, ndio mas'ulu yake yale ya nyumbani, yale ni ya kwake. Ila wataawanu ala albirri wattaqwa. Twaelewana sijui? Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndiyo wasimamiaji na wanyoshaji na waadabishaji ala nisa, kwa wanawake. Kwa nini? Bima faddala Allahu, kwa sababu ya kwamba Allah amewafadhilisha hawa binadamu, baadhahum, baadhi yao, ala baadhi, kuwa juu ya wengine. Mwanamme kae kwa juu ya mwanamke, na ukikuta kwenye nyumba mwanamke ataka kuwa juu yeye, ndio unashiza huo. Sababu mbili walizopewa wanaume usimamizi. Kwanza ni kwa sababu Allah kawapa hiyo tunuko, kawatukuza kwa kuwatukuza dhidi ya wengine. Lakini wabima anfaqu min amwalihim, na vile vile kwa sababu ya kile wanachotoa katika mali zao kila siku, mambo ya matumizi, mahari, ni wanaume, kwamba anabeba mle ndani ya nyumba.
Matumizi, vyakula, kuvaa, kufanyaje, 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 sio maskhara. Lakini hili leo watu wanakuambia mimi naweza kukulisha wewe, kaa nyumbani, mimi nitoke na kulisha kweli. Kuna mmoja ustadhi, tena ustadhi mkubwa kweli kweli, na mke wake ukhti mkubwa kweli kweli, mpaka kwenye maluninga hutoka, afanya atakavyo ukhti huyo, tuko pamoja eh? Aenda atakapo, mume akimwambia hata hatua gani, amwambia nataka uniambie, kwani ruhusa yako bei gani nikulipe? Ukhti, hii ruhusa hasa bei gani nikulipe? Alafu mimi naenda zangu na pirika zangu tu basi, sitaki kuulizwa. Apatapata mashallah. Tena alifika kumtamkia kwamba mimi bosi wangu wa kazi ana thamani kuliko wewe, na muda wowote atakaoniita mimi nakwenda, wewe wala humzuii. Twende. Wabima anfaqu min amwalihim. Kwa hiyo wanawake wako wa aina mbili. Fasalihatu, kuna wanawake wema. Wema wana sifa hizi kanitatu, wanakuwa ni wanyenyekevu kuwanyenyekea Mola wao, lakini wananyenyekea pia na waume zao. Hao ni wema. Mwanamke kunyenyekea mume, sio kumwabudu, maana kuna kunyenyekea na kuabudu. Kumnyenyekea katika yale ambayo yanafaa kisheria kunyenyekewa. Tena hafidhatun, wanawake wema wanakuwa wanahifadhi lilghaibi, zile siri zao wanahifadhi. Kuna wanawake hawahifadhi shekhe, fanya lolote, akikuta shoga yake nakwambia, hey, nakwambia huyo bwana kadha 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 kadha, huyo sio salihat. Amkutae yawe ndiyo ya kutoa, yawe si ya kutoa, na hata kama si ya kutoa pengine ataongeza na ya kwake. Wanasema Waswahili friji la freezer, maana sio friji, friji kwa haligandishi kawaida, freezer haligandishi. Ankutae yeye anampa taarifa, nakwambia 1 2 3 4 5, sio na hivi na hivi, usimuoneshe hivyo. Nakwambia hivi hivi hivi, mimi ndo nipo tu, usinione nanenepa, nanenepa kwa shida. Watu wanenepa kwa shida huko duniani, domo jingi sana. Huyo sio mwema. Fasalihatun qanitatun hafidhatun lilghaibi, wanahifadhi zile siri zake na mume wake. Kuna mambo si ya kutolewa, mnajua nyinyi tu wawili basi, hata watoto wasijue. Na ndiyo maana hata watu wanapotokezea wakagombana, basi pia hawatakii kugombana kwenye nani? Kwenye watoto. Hafidhatun lilghaibi. Hata kama mna magomvi yenu, kaja mtoto, nyinyi mnaonekana kama hamna magomvi vile. Sijui amekuja mgeni, akija mgeni kama vile mumpatana vile, mgeni wala hajui, akiondoka mwaendelea na mambo yenu. Sina maana kwamba ndio muendelee jamani, eh? Ninachokusudia kwa maana ni hafidhatun lilghaibi. Kuna mambo atakao yafiche, si ya kutoa. Akaja mgeni ndio mmenuna. Huyo mgeni anasema, wale jamaa hawataki mgeni. Nimekwenda na kwambia watu wamenuna. Kumbe wala hamjamnunia yeye, mmenunia na nyie, mwafukuza watu sasa. Fasalihatun qanitatun hafidhatun lilghaibi, wanahifadhi siri zao. Kwa nini? Bima hafidha Allah, kwa sababu Allah amewawafikisha kuhifadhi na wametakiwa hifadhi zile siri, si za kutolewa. Na ndio maana Mtume sallam kuna hadithi amekemea sana, akasema adhabu mtu atakayekuwa na adhabu kali kesho akhera ni mwanamme au mwanamke ambaye wamekaa na mumewe, mtu na mumewe wakafanya waliofanya, halafu mmoja akatoka akaenda akatoa hiyo siri. Usimuone vile na masuruali go, usimuone vile na majuba go, yale majuba hayana maana, yale huvuliwa pale.
Mnatakiwa kila mmoja amhifadhie mwenzake siri yake. Walati, wale wa kwanza, wanawake wa kwanza wema. Kundi la pili kuna wanawake si wema, wepi? Ndio hawa wanaotajwa wa pili. Walati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao nyinyi mwahofia nushuzahunna, viburi vyao, jeuri, yani hataki kuonekana kwamba eti wewe umwambie usifanye hichi, yeye kwake anaona wanikataza tena, nikionekana mimi naacha sito, manake kama vile nimedhalilika fulani hivi hivi, mimi kunikataza kitu mkatazike huyu, lazima tu ataleta complain hivi, pengine atakwambia saa, lakini nilikuwa na mimi najitetea. Kuna kujitetea kweli? Wakati jambo silo unaambiwa hili jambo si zuri, acha. Hasa wapo wanawake ni nashiza, hawaoni kwamba kuna wema mtu afanye jambo mwanamme amwambie usi wangu usifanye hili silo, tena atulie, maana kama vile kwamba kamkubalia mtu hakufaa kama kadhalilika fulani yeye. Akiacha aache tu mwenyewe hivi hivi, lakini sio kwa kumwambia wewe hili jambo si zuri au fanya hivi, ende atakavyo yeye. Hawa ni manashiza. Munaohofia unashiza, hawa wenye nashiza hawa si wema. Cha kufanya dawa ni hii, Allah anasema kwa manashiza, faidhuhunna, kwanza semeni nao, ndo hatua ya kwanza mawaidha. Tampa mawaidha, lakini ya mawaidha sijui kama inafanya damu. Ndio tuliosema we mtu alala na wewe mwaitana hani, hayo mawaidha hata ukimpa hata hayaoni mawaidha. Tupo lile lile unalomwambia wewe hata halisikilizi, lakini atakwenda sikia mawaidha kwenye redio au kwenye muhadhara huko, akirudi atakuja kwambia, hey, nakwambia kuna shehe kasema uzuri huyo. Wewe wamwambia hayo hayo yale yale, lakini kwa sababu wewe ndio uko naye muda wote, mpaka unaweza ukasema hili si ndio mimi ninalomwambia siku zote, lakini kasema shekhe fulani, hukusema wewe. Basi atakuja kusifia wewe na kwambia, hey, shekhe mashallah mashallah mashallah. Aka wewe unachokisema sicho, kwa sababu umekuwa wa mazoea, umezoeleka sana. Kwa hiyo fa'adhuhunna, wawaidhini, wapeni mawaidha kwanza. Hapa mawaidha hayakufanya kazi, wahajuruhunna, wahameni fil madhaji, kwenye malalo. Unawahama kwenye malalo, sio kuondoka ukenda nyumba nyingine au chumba chingine, yani unamuhama ukiwa filma, sio anil madhaji. Hakusema wahameni muondoke kwenye vitanda, pale pale, manake mnamlia ndita. Sio ukasema unamhama unaondoka, hiyo sio dawa tena. Inawezekana siku nyingine akakufanyia kusudi, Alafu akakwambia sasa kihamaki napenda mie wewe tupo wapendeza, Makusudi ya kukere ajua si, alafu waondoka wewe. Wahama basi. Kihama amwambia mwenzake, ampigia simu, njoo lishaondoka hilo jamaa. Basi we kila siku likerekere hivyo hivyo. Fil madhaji, pale pale, hakuna kuondoka. Hata akikwambia mie bora kwa zamu yangu hii leo, bora wewe nenda, hapana kuondoka hapa hapa. Wahjuruhunna fil madhaji. Haikufaa pia na hiyo. Mwingine ndio aomba dua kwambia mimi sijali kabisa. Utageuka mgongo mpaka utageuza tumbo mwenyewe. Sasa haikufanya kazi, fadhribuhunna bwana, wadhribuhunna, pigeni. Lakini upigaji usio wa kupasua wala wa kufanya wa kumtia tenzi mwenyewe mwenzio. Fa in ata'anakum, ikiwa sasa watakutiini baada ya kupiga kutumika nini? Kipigo. Fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie tena njia za kuwapiga piga. Inna Allaha, hakika Allah kana amekuwa alia, yeye ndiyo yuko juu ya kila kitu. Sio kaona mpewa hiyo fimbo tena ikawa tena kazi yako nkudhulumu nkupiga tu. Kabira, Allah ndo mkubwa, sio kaja wewe ndo mkubwa ukapiga wenzako tu.